Unajua kutoka Bagamoyo mpaka hapa Dar es Salaam hapa ni kama kilomita ngapi?
Sasa sipigie hesabu.
Unatumia masaa mangapi basi tufanye hivi?
Kama masaa 2.5 3.
Masaa 2.5 3. Au sio? Unatamani kuona nini leo kwa Simba Day? Unatamani kuona kitu gani cha tofauti?
Tofauti. Kuona tu wachezaji wakiwa wazuri, watuoneshe uwezo wao kwa jinsi walivyosajiliwa.
Kwani wale wabaya?
Sio, sijasema wabaya. Wawe wazuri.
Wale wazuri.
Kama sifa zao zilivyotoka na kama tulivyokuwa tunaona kwenye vilabu vyao walipotoka, basi wakija huku nao tuoneshe uwezo wao ulivyo.
Ziwe hivyo hivyo. Usajili wa trip hii unafikiri unaweza ukaamua matokeo tarehe 16?
Na hakika unaamua.
Yale mambo ya nafanywa fanywa hivi yale yashaisha.
Hayo yameisha hayo.
Tarehe 16
Yameisha hayo brother.
yameshaisha.
Yameisha.
Mmekataa kabisa hiyo.
Yaani tumekataa.
Hamna wakula ngapi wale maana unajua.
Sisemi na kuwa ngapi.
Ila afungwe tu.
Ile imeisha hiyo.
Kikubwa afungwe.
Kikubwa afungwe.
Wana Simba wananifurahisha, wana roho ngumu. Wana roho ngumu. Ila tarehe 17 muone hata mmoja hapo. Utawatafuta hawa.
Tutaonana tu.
Ukimuita mwana Simba hata mmoja baba kama utopigwa.
Tutaonana mimi kwenye uhai na uzima nitakuwepo tena.
Inshallah, inshallah, inshallah.
Kwa mzima mimi nitafanya juhudi zote nifike.
Kwa kuwa nipo kwenye jambo la wana Simba leo, au sio bwana?
Ndio.
Sina budi kuungana na wana Simba jamaa.
Sasa
Kwenye furaha yao, usiharibie furaha yao, tunawaacha waendelee kufurahi kwenye jambo la leo. Gor Mahia leo anatoka?
atoki.
Hiyo kawaida kwa sababu si friend mechi. Basi sawa. Gor Mahia haina noma wangu.
Sawa.
Ukienda Bagamoyo samaki samaki nini?
Nashukuru. Ungenitafuta mapema ningekuletea samaki.
Mimi si nitakutafuta tena.
Sawa.
Mimi nitakutafuta. Si nitakuona, si nitakuona nitakutafuta. Unajua anacheka.
Pande zangu ndo hizi hizi.
Unajua anacheka huko au muongo muongo wewe.
Ukija pande zangu ndo hizi hizi.
Eti aniongopea.
Wewe ukija kwenye uhai ndio.
Sababu aniongopea.
Hakuongopi.
Sasa mbona mnamcheka? Kama niongopea mniambie basi mnisanue mapema asubuhi hapa. Shehe. Kwa muwazi na mimi basi ndugu yangu.
Kwa nini?
Mwacheka ndio nilikuwa nacheka.
Sawa, nacheka tunaongea.
Sasa hujachekesha sasa unacheka. Wewe unaona kuna kitu wewe unani engineer.
Pale kule mwananchi. Wote wananchi wanafurahi.
Ndio wala kumbe Yanga.
Wote wananchi.
Ndio hata kushika unapokaa kwenye joto. Yanga je, mtakuja kufa kifo vibaya jiji. Yanga mwananchi. Bali bwana. Umeona ufia humu humu. Umbea. Subiria tarehe 12. Haya bwana. Wewe kiboko. Bwana popote pale kwenye msafara wa mamba. Kenge umkosa. Hata mjusi umkosa. Humu Yanga nao wamekuja, wamejipua mpaka wamekuja. Wana Simba wenyewe sawa, wametumwa.
Kuna haya majiko jamani, ni mazuri sana. Yanatumia mafuta kama hivyo, unaweka kidogo tu, unapika chochote na unaweza ukapikia popote, kwa sababu hayatoi moshi wala hayaachi masizi kwenye sufuria. Sehemu yoyote unaweza ukaweka na ukapikia yako ya pleti mbili na pleti moja. Kama hivyo hapo unaona maji yameshachemka, nilikuwa naonyesha tu kama mfano, lakini chochote kinapikwa na kinaiva. Unafunga kama hivyo, ndo unakuwa umezima jiko lako baada ya kumaliza kupika. Alafu sasa baada ya muda kidogo unalifungua ili kutoa nini ile joto joto pale. Alafu joto likishamalizika unaweka kifuniko chake hicho ili kuzuia mafuta yake yale kuenea. Baada hapo unafunga shughuli.